Ni baada ya kupatikana kwenye kitovu cha mzozo wakati wa cheche za maneno baina yake na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro juma lililopita. Mbunge maalum Maina Kamanda alielekea katika kanisa la Nanyuki ya AIPCA kaunti ya Laikipia. Swala ni rumba la BBI na vuguvugu la punguza mizigo.
Tusomeshe watu yetu, ndiyo dakika ya mwisho tukubaliane kama ina sura ambayo itasaidia Kenya yetu.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru akiandamana na wafuasi wake wakawa wamekataliwa kuingia kanisani na wao kuazimia kusubiri katika uwanja wa Thingito. Kauli mbiu angalau watamunga mkono naibu rais Dakta William Ruto katika azma yake ya kuingia ikulu mwaka 2022. Vivyo hivyo, kamanda anafaa kuweka wazi msimamo wake.
Niwaambie kamanda hivi, nchi na Laikipia iko na wenyewe. Sisi tunatokanga moto kama vitima. Siku nyingine akikuja bila adabu.
Kamanda kwa upande wake alisisitiza kwamba eneo la kati halina deni na watasubiri msimamo wa BBI kupata mwelekeo wa kisiasa.
Hatuna deni na mtu yoyote, msiwe na wasiwasi na msiwekwe hofu na mtu. Ile deni ilikuwako ililipwa na Yesu Kristo ya damu.
Wakati huo huo, mbunge Kiharu Ndindi Nyoro ameomba msamaha kuambatana na matukio ya juma lililopita katika kanisa la Katoliki.
Tukikuja kanisa kama siku ya leo, na vile nimekuja siku ya leo, nitajaribu kuonyesha na example.
Akiwa pwani ya Kenya, hata hivyo, naibu rais Dakta William Ruto aliomba viongozi wanaozozana kuhusiana na msukumo wa kuvunjilia mbali kaunti ya Taita Taveta kusaka mwafaka.
Yale maneno ambayo hatuna haja nayo ni ugomvi kati ya viongozi.
Ruto anasema ugatuzi umechangia pakubwa katika kuboresha maisha ya Wakenya na ni wakati ulindwe. Caleb Ratemo, K24 Weekend.